Nakwambia hivi, ukitaka kujua usiku mrefu jikojolee ukweni.
Nahamia mabandani.
Kwa hili siwezi kukubaliana nalo.
Ah, safi sana. Sasa hapa mimi mwenyewe umeona hapo nimeandaa nani? Hapo maharage hapo futari.
Ndio.
Hapo nilikosa tambi. Sasa kama nyinyi mmekuja ndani pela tambi, unajua si mambo ya muhuri.
Ah, mjumbe. Ngoja nikutoe wasiwasi.
Kimya kimya, ugulia. Pate kimya kimya, kila kitu kimya kimya. Utajua kuku wangu ulimgogodoa hivi hivyo ukamgogodoa.
Viatu viko wapi?
Viatu nimeviacha kwenye mtaro pale blaza. Mimi nimeruka mtaro vibaki moja kikatika nikakiacha pale, lakini blaza mimi naomba niondoke. Yaani niondoke, sio sehemu sahihi kwa sababu yule jamaa akija tu akinikuta hapa tu akishinda yeye 10,000 yangu yote imeondoka.
Nataka kuku wangu.
Ndio hicho hicho sio nikatisha katisha. Wewe boy yule wako ukikimbia mimi sasa hivi nakupiga na la kichwa mpaka nimpate kuku wangu.
Njoo tuongee kwanza. Hapo na watu wa serikali. Utakuja kufungwa, njoo.
Wewe babu wewe.
Au usinishike sasa na wewe. Na njoo na wewe.
Sasa kimbia.
Ah, njoo. Akimbia, njoo njoo.
Kimbia uone.
Njoo.
Njoo.
Oh, kuna kamanda hapo.
Simama vizuri.
Tupo na kamanda. Mtu wa serikali.
Kwa hiyo unataka ndio tuongee kuku napata.
Ana nyota zake. Tuongee pembeni. Tuongee tu pembeni kwanza.
Kuku napata.
Tuongee tu pembeni kuku. Kuku hapo tu.
Baridi kuku napata.
Kuku hapo.
Tangulia. Twende.
Wewe niache bwana. Twende kule.
Baba mdogo wewe nija nikupasue, nyosha, nyosha pale, nyosha pale.
Atanipiga wewe. Twende, twende.
Shamba ni
Jumbe, anakuja, anakuja.
Wewe nitakukita nalo ili ba mdogo.
Nyosha huku utapigwa. Oh, njoo, njoo kwanza. Hapa mko kwa mjumbe serikali.
Wewe ndo hivyo ndo.
Tatizo, ndo tatizo nini?
Ndo tatizo nini wewe hujui? Wewe ba mdogo si unamjua vizuri?
Ndio.
Si unamjua?
Ndio.
Haya, mimi kuku wangu yuko wapi? Kuku ule sijamla hata kipapatio. Si unajua zile? Alafu nyinyi mpaka sasa hivi ninavyowaambia, mimi hapa ninawaambia mshanitoa udhu, mshanitoa kila kitu hapa nilipobaki sasa hivi mwenyewe nataka filu mwenzenu. Sawa eh? Nataka kuku wangu.
Sasa sikia, sikia. Unajua wewe bwana, wewe mtu wa imani.
Imani haipo hapa sasa hivi.
Nisikize, wewe mtu wa imani afu umefunga. Sawa. Huyo wewe amefanya israfu kuiba kuku afu kuniletea mimi. Mimi nikajua tu kuku amenunua au anafuga tu kwao.
Ndio. Amenunua eh? Sasa baba, wewe kuku ulimpata wapi huyo shekhe? Ongea. Kuku nimemfungia ndani kwenye banda, nikwambie vizuri sasa baba mdogo nikuelekeze. Nimemfungia vizuri kwenye banda, nasema leo nakula futari vizuri ya maana. Unaelewa? Pale nimemdimua mama mtu kwa sababu yenu nyinyi, unajua kwa sababu ya mazingira kama hayo.
Ndio.
Kama hayo.
Yananukia kama hali vile.
Ndio.
Ah, hayo mambo yenu. Si mmenielewa vizuri eh? Sasa nisikilize. Nataka kuku wangu sasa hivi kabla sijamuua mtu.
Basi usichimbe hapo, utaharibu kasri hii itabomoka. Umesikia? Nisikilize. Mimi ngoja nijivishe tu mabomu. Au vipi? Kuku wako mimi nitakupa.
Naomba sasa hivi kuku wangu. Namuomba kuku wangu.
Sasa hapo mimi utanilazimisha hata huyo kuku nimtoe surugwani.
Ai, baridi hata ukimtoko si baridi babu. Oya, babu, nisikilizeni. Wewe dogo, wewe umeingia choo cha kike, sawa eh? Cha kiume.
Au chakilema ana
Afu wewe demu. Oya, mimi mpaka sasa hivi mshanikatisha, oya, funga yangu haipo. Afu ulishasahau mimi nilipotoka nimetokea wapi? Oya, mimi akili mbili.
hawa watu wa jadi.
Sawa eh?
Sawa.
Mimi akili mbili.
Hawa tebete bless hawa.
Mbili. Tebe teblesi. Sawa eh? Nilipotoka nimetokea wapi? Mwelezee nimetokea wapi?
Ametokea Kiwalani.
Ukiwalani, nimesema Kiwalani, nimetokea mbali huko.
Mbali huko.
Ndani humo. Oya, mimi ndo mwana mkavirondo mkavinyika tukiacha ushehe, shakalaboto boshiwata tukiacha ushehe, pialali kidevu paka chini tukiacha ushehe, mzee wa kupula kupula kumwanga huku cha tukiacha ushehe.
Huku cha.
Na hapa siku hizi
5. 2.
masaa.
Masaa mawili.
Masaa haya.
Siku mbili bwana.
Babu.
Hapo wenyewe umempiga mjumbe, kuna mafaini kibao, umeanzisha ugomvi kwa mjumbe.
Oh, tunapingana.
Masaa mawili.
Masaa mawili. Nimewapa masaa haya.
Mawili.
Wewe dogo. Sikiliza nachokiongea, kajivisha mabomu. Masaa haya masaa mawili.
Masaa mawili hayo.
Nataka nione nikija kuku wangu nimkute.
Bata, eti bata.
Alikuwa mweusi yule.
Ndo tupate hivyo hivyo mweusi tena.
Alikuwa menona yule. Na jina nilikuwa nishamtunga yule. Anaitwa Fatuma yule.
Fatuma Maidi sijui.
Si umeelewa? Anaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma. Si umeelewa? Haya. Ole wako urudie rudie tena kitu tunachokufanya unakuja mkuondoa.
Na wewe usibe kuku.
Unakuja
Ai,
kumalizia mwisho mwisho.
na basi utamuua ostaz. Mjumbe, eti mjumbe ostaz.
Shamba ninoa. Sakafillah basi
Wewe usitie uchuru hapa. Tatizo mimi nilikwambia umemwibia ostazi. Umeona sasa changamoto yake. Nyanyuka tujadiliane. Chap chap chap. Mwenyewe imepigwa mbao hapa mwanangu. Kuku tunafanyaje? Kaondoka wewe kuku tunafanyaje? Ameondoka yule kuku tunafanyeje?
Utalipa. Utalipa huyu. Utalipa huyu.
Nini?
Utalipa huyu.
Wewe pumbavu. Sintalipa mimi na mimi nimelipa hiyo. Yaani wewe babako yupo pale, wewe upo hapa, yani mnanivuruga. Bako naye kazulumu. Yaani familia wizi wizi.
wewe. Wewe. Swala gani sasa? Shekhe. Unajua kama mtu ndo karibia.
Sasa kwa hiyo unalotenga lako sasa hivi unaenda tena sokoni. Au?
Ndakwenda kutafuta.
Sasa imekaa vizuri hiyo.
Hiyo? Ah, hiyo nzuri.
Sasa wewe unatakaje sasa?
Macho saitinila. Macho kulia kushoto, kulia kushoto.
Sawa.
Mama.
Oh, Mungu wangu.
Waalaikum. Waalaikum.
Hiyo share hiyo usinipe mimi, haifai.
Mume wangu.
Mme wangu. Ish, mme wangu. Shekhe, ujue mimi hapa mwenzio hapa nimemtoa huko mbali huko. Alafu alikuwa ndani humo. Alikuwa chali kaanguka.
Ndani. Chali. Wewe, wewe. Mama nakimbia mimi farasi haingii ndani.
Naenda kuchukua mtafunwa.
Kachukue.
Ndio.
Subiri.
Alikuwa anaumwa, alikuwa kalala hivi kaanguka chali. Mimi nikamweka mkono hapa. Nikamuuliza dada habari, samani naomba kuuliza swali. Akajibu maskini koma tafadhali ngoma gari.
Wewe sina shina wewe. Yule chulangu mimi ansumbui. Tulia, rudisha, naijua hii. Hii mimi naijua.
Kweli.
Hii naijua. Hiyo naye naijua. Sawa eh?
Kweli.
Hiyo mimi naijua. Simenyelewa? Sasa mwanangu umeatimba 40.
Na mwezi 40 na leo zimeshafika.
Yule mimi najuana naye, yule si mwanangu, naishi naye sehemu moja. Ehe, baba ulisema dada mbona mkali?
Na maskini koma tafadhali aishe.
Sijui nini mbona kibali?
Kibali chako utatafuta baadaye.
Na kwa nini umekaa na mke wangu?
Alinitaka mwenyewe.
Ukamfanya nini kule chumbani?
Chumbani sijakaa naye, tulipita njia.
Nikasema inshallah kwa vile umetembea na mke wangu sasa leo nakufuturu kaka eh? Unasemaje? Unasemaje? Tulia sasa hapa nikuonyeshe action kwanza. Asante. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ila Allah. Njoo hapa. Yes. Sasa hapa leo nachokufanya leo tunakusomea astakafiru, alhamdulillah.
Eti alhamdulillah.
Mtu jaribu.
Eti
Ah, vipi shemeji?
Salama.
Habari za mchana kutwa?
Safi za kwako.
Mimi namshukuru Mungu. Vipi huyo ustazi yupo?
Huyu bwana ametoka mara moja.
Ah, okay. Sasa akifika mwambie aje nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini salama ipo.
Amani ipo shemeji.
Basi sawa, usisahau basi.
Aya, sawa nakuelewa.
Haya.
Mzima. Dada mbona mkali? Wewe kinyago kubali aishe, ngoja akaishe. Ngoja aishe. Kuisha. Taratibu yani. Vita za Masai na Mang'ati.
Mume wangu. Mume wangu.
Toka. Toka.
Mume wangu.
Yaani hivi
Mume wangu.
Kuacha sasa kama nimeacha kitu gani? Yaani
Haiwezekani kuache. Unalia unaona haki, unaona sawa kabisa, unalia unaona yaani unaona raha au sio? Una nini cha kuniambia?
Mume wangu, mimi nilikuwa naenda kununua vitafunio ili nije kuandaa tufuturu mume wangu. Yule alikuwa ananivuta nyuma nyuma, mimi sijamuona.
Alikuwa anakufuata nyuma nyuma, ulikuwa hujamuona. Si ndio? Yaani wewe nisikilize vizuri. Yaani katika siku ambazo umenizalilisha. Mwanamke leo umenizalilisha. Umenizalilisha omboi. Okay, sawa. Ulikuwa unaenda kununua nini?
Vitafunio.
Alafu
tuje tuandae tufuturu.
Ufuturu wewe na nani, na yule boya? Si ndio?
Na wewe mume wangu.
Ah, sasa hivyo vitafunwa vipo wapi? Na hiyo iftari ipo wapi? Wewe usije ukanisababisha mimi nikuue ujue. Usije ukasababisha mimi nikutoe roho ujue kimazingira hivi hivi ujue. Wewe nimekutolea mahali ujue wewe. Oya. Alafu leo kimazingira sometime yes huko mimi napita pita mtaani naonekana kama weu na ostazi, naitwa ostazi Majinuni Mbabe. Mtaani mtaa mzima unajua mimi naitetea haki, mpigania haki yule ndo mimi hapa. Alafu unakuja unaniza umekosa nini wewe homeboy? Yaani wewe uchokosa hapa nini?
Mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe basi. Lakini yule alikuwa tu ananifuata nyuma nyuma, mimi kwa sija nini?
Nyuma nyuma eh? Nimesikia kila mtaa hapa watu wanapita wananiambia. Nilikuwa nasikia afu maneno ya kusikia sio mazuri, nikasema one day nitakuja kushuhudia, mimi namwamini, mimi tutakubelieve. Nilikuwa mimi mke wangu afu kumbe sometime moja ananichukulia mimi yes, afu kumbe le tebe teblesi mimi akili sifuri unanichukulia mimi ile nyanja nyende kama unanyekea zipu unaenda ku wewe unanisaliti tena mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani.
Mungu amekudanganya.
Ah, umenidanganya eh? Haina noma. Sema haki ya Mungu, wewe mwanamke wangu ni mzuri, sio siri. Ile kitu unachonifanyia, unanifanyia kitu ambacho sijawahi kukiona. Mimi na ustazi wangu hapa mtaani napita naonekana mimi jau. Yaani leo watu wanavyonijua mimi mpambania haki, jihadi. Watu wa jihadi waliokujitoa, watu wa huko mbali huko unakuja kunifanyia mimi mchezo uchafu chafu humu ndani humu. Wewe. Wewe. Genge.
Sema unafunga mume wangu.
Tafadhali. Naomba tafadhali chukua hatua. Haki, elimu. Nimesemaje hapo?
Tafadhali chukua hatua.
Haki? Safi. Nimefunga huu mlango, sio kwamba sikupendi, sikufagilii. Ah, na kufagilia ila waheri waheri kuanzia sasa hivi wabii wabii. Nimesema wangapi wangapi?
Wabii wabii mume wangu.
Sasa hapa napoondoka, naomba hivi, mimi na wewe mkutano umeishia hapa. Nataka ufate talaka yako kwa kaka yangu.
Mume wangu.
Kuja hiyo hiyo lakini itaita maana hiyo.
Kama
Okay. Wewe.
Nikamwambia dada habari, akaniambia wewe fukara kubali aishe. Maskini sijui.
Dada mbona mkali?
Wewe kinyago kubali aishe.
Afu ulisemaje sasa tena?
Nikasema inshallah. Hiyo sasa nikasema inshallah.
Ah,
Inshallah.
Sasa leo nakumbuka.
Vipi nao?
Vile vile mtupoli.
Ila umesikia?
Ukimaliza mwishoni wewe ndio huo wa kusema mimi nimekuletea taarifa au mwenyewe utajua mwenyewe. Sawa, ukimaliza hiyo neno una mambo mengi unatoka. Gang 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 gang.
Sema unafunga mume wangu.
Tafadhali. Chombi nisemaje vile? Haki elimu. Nini haki elimu ni sawa?
Ah, wale kumsahau shehe.
Ona fikiri tena.
Yaani wewe ukimwona unacheka.
Ukiniona ndio hii kumbe shehe. Yaani umeanza kustuka umejua nani.
Alafu unacheka. Sura hiyo watu utabasamu.
Unajua ukicheka sini inakuwa poa.
Inapoa inakuwa mbaya.
Inakuwa mbaya.
Kwa sababu huyu akimkuta mtu anakula kama hivyo, yeye kwake unajua tayari kinanuka. Na tayari kasha kunukisha kule. Kaja na ukamwambia kwamba umefunga, akakupeleka mpaka kwake umefuturu. Hapa anakuficha. Mbona unafanya? Hivyo hivyo chwa uchana nini ile?
Vizuri.
Mchongo wa kuku.
Kumbe mnaelewa vizuri afu nakuja kuniambia serikali, mimi sifagilii serikali, mimi mwenyewe serikali hapa. Nataka kuku wangu.
Hapa sasa tunaongea hapo na tupeleke matuko.
Ongea chochote nichukue mabuli pale.
Twende.
Chukua mabuli. Huwa huku shote.
Action.
Nisikilize brother. Yule sio mpumbavu. Wewe njoo.
Wewe unaenda wapi? Afu ana kelele, anazunguka zunguka.
Wewe tena.
Nimekuja hapa, I need for helpness.